Top TV, Truth of the People.
Malaika wa Bwana alimpasha habari Maria.
Naye akapata mimba kwa Roho Mtakatifu.
Karibuni ndugu zangu katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, ikiwa leo Yesu anatuzungumzia kuhusu kuulinda uhai wa kila mmoja wetu, wa binadamu wote, kwa sababu uhai ni Mungu ndiye anayepeana. Anaendeleza somo la jana ambapo anatueleza ole wenu wanafiki, ole wenu mnaotenda mambo ya kutazamwa na watu kwa nje, lakini ndani kumbe mmeoza. Anatuelekeza na kutueleza kwamba tutende yanayofaa, tusitie msumari moto ndani ama kwa jeneza, kwa sababu manabii wanauawa na sisi tunawasakafia vizuri, kuonyesha kwamba wao waliishi hapa duniani na wanapendeza, kwamba nje ni kwamba tunapaka chokaa, tunafanya kila kitu kizuri. Anasema hapana, wanasheria wanafahamu sheria kwamba washike yale yanayostahili na wayatekeleze. Lakini leo anawaonya na kutueleza tusiwe sehemu mojawapo ya kuwatia watu misumari, ya kuwaumiza, kuwaua na kuwakashifu. Tumeua watu wengi kwa maneno yetu, kwa matendo yetu, kwa mambo ambayo tunayafanya ambayo hayaambatani na Mwenyezi Mungu. Leo tunaelezwa na Mtakatifu Paulo kwa somo la kwanza, tuwe watu waadilifu, tushike neno la Mungu, tumtukuze Mungu na hatimaye tuweze kutekeleza mambo ya kujenga na wala sio kubomoa, kuinua watu na wala si kuwaangamiza. Tumsifu Yesu Kristo.